So yeye ni kwa nini ilimchukua muda mrefu? Alibatizwa lakini ilimchukua muda mrefu kupokea wokovu.
And why it took to him so a long time to receive the salvation when he was be baptized?
Hilo ni swali la kwanza.
That's the first question.
Na swali la pili, na ni changamoto gani ambazo ulizipitia wakati huo ulikuwa bado hujapokea wokovu mpaka ukaenda kupokea wokovu? Asanteni.
13 years old, myself,
Mimi sio kwa ajili ya kulaumu,
it's not here to complain.
lakini nafikiri walionisaidia wakati najiandaa kubatizwa,
Those who helped me when I was getting ready to be baptized,
jinsi walivyofanya hiyo kazi
the way they did the work,
haikunisaidia vizuri kunifikisha kwenye wokovu.
it did not help me very well to give me to the salvation.
Kama ulinifuatilia, kama ulinifuata vizuri, nisema kwamba kipindi sasa 92, kipindi sasa mtu ananihubiri, ananifafanulia jinsi mtu anaokoka.
If you follow me along carefully, when the person comes to preach to me and explain to me how a person be saved,
Ni kwamba ilikuwa aliniuliza kwamba wewe ni Mkristo, nikasema ndio.
and he asked me, are you Christian?
Ulibatizwa? Nikasema ndio.
I said, yes. Did you baptize?
Akasema ina maana umezaliwa mara ya pili.
Yes. That means they have a born again and you be lost.
Nikapotea, nikawa sielewi.
I did not understand.
Akaona kwamba sijaelewa,
And it looks like I did not understand.
na akajua kwamba kama sijaelewa ina maana sijazaliwa mara ya pili.
And since I did not understand, that means I have a born again.
Akafuatilia hapa, akaja kukuta kwamba kwa kweli sijazaliwa mara ya pili.
And I found out surely I did not born the second.
Ndio akanifafanulia jinsi mtu anavyozaliwa mara ya pili, nikaelewa.
And he explained to me how a person be born the second time, and I understand.
Ndipo sasa baada ya kuelewa nikachukua uamuzi wa kuokoka sasa, kuacha dhambi, nimeshaelewa, na kuanza kutembea na Yesu, kumpokea kama mfalme na mwokozi wa maisha yangu.
That's when I understand, I made that decision to stop doing sins and start working with Jesus and to receive him as a savior.
Na mabadiliko yale niliyosema ndio nilianza kuyaona maishani mwangu ya mtu aliyeokoka.
And the changes, that's when I started seeing it like the person who been saved.
Changamoto, kuhusu changamoto, siwezi kusema niliona changamoto zozote.
The challenges are about the challenges. I won't say I saw challenges.
Nilikuwa naishi maisha yangu ya kawaida.
I was living normal life.
Nilisema kwamba sikukuwa na kitu chochote kinachonikataza kutenda dhambi, maana wokovu ulikuwa haumo ndani yangu.
I say I did not have anything in me that stopped me doing sin.
So nilikuwa naishi ninavyosikia.
I just live the way I feel like I want to live.
Ndio sababu nilisema hata nikitaka kunywa pombe naenda kwenye bar, nanunua, nakaa mule na kunywa bila wasiwasi, bila guilt.
Even I want to drink, I go to the bar and drink without any worries.
Siwezi kuona kabisa kwamba kuna changamoto zozote ambazo nilizikuta kwa Mungu.
I did not see there's any kind of challenges doing this.
Ina maana tu niliishi kama mpagani kwa kawaida.
I live like pagan ways.
Haya, asante.
Thank you so much.
Asante sana mwalimu.
Thank you so much, teacher.
Nadhani umeelewa jibu.
I feel like you have understand the answer.
Unataka kuongezea? Karibu, karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Waliopitia changamoto hiyo ya mwalimu na sisi tumo. Mimi nilibatizwa 2009 nikaja kumuona Yesu 2011.
For those who be face these kind of challenges, myself, I'm one of them. I've been baptized in 2009, and we saw Jesus in 2011.
Kwa mfano mimi nilienda kubatizwa kwa sababu nimfuate mwanamke.
And for example, myself, I went to get baptized because I was looking for a lady.
Kwa hiyo baada ya kubatizwa ule binti akachomoka.
And after I get be baptized, and the lady went away.
Kwa hiyo ilikuwa haina haja mimi kuendelea na ile.
And there was no reason for me to continue going.
Kwa hiyo kuna watu walienda kubatizwa kwa lengo tofauti.
And there's a people, they went to get baptized for so many different, different reasons.
Kwa hiyo changamoto baada ya kubatizwa ipo.
There is challenges after you be baptized.
Namba moja, kumbuka unapobatizwa unachukua kiapo.
First of all, remember when you be baptized, it's like you make covenant, you take oath.
Wanakuuliza utamtumikia Yesu mpaka lini?
Oh, and you say how long you be working for Jesus.
Ile sauti iliendelea kunisumbua ambayo nilisema nitamtumikia Mungu.
The voice that raised that says, it continues to bother me, that says I will work for Jesus.
Baadaye nikawa na shida.
And after I continue to face troubles,
Nilimpokea Yesu
I received Jesus
kupitia matatizo.
through challenges or the problems.
Kwa sababu nilipokimbia
Because when I ran away,
Nikapata shida ya kukosa kazi Marekani.
And I got to the point I couldn't find a job in America.
Nikapata shida ya kukataliwa na watu.
And I got to the point people denied me.
Niko Virginia,
And when I was in Virginia,
sina sehemu ya kuenda popote.
and I did not have anywhere to go.
Nikasema moyoni, Mungu ukinitoa
And I said in my heart, God, if you take me from this place, I go to church.
mimi naenda kanisani. Kwa hiyo pale nikaona Mungu,
And that time I saw God.
nikaanza sasa kuendelea na kile kiapo.
And I started going by the off, it's an offer.
Inategemea ni njia gani ulizozipitia, lengo gani likutuma uende ubatizwe.
Is according what kind of way, what caused you to get baptized.
Mungu akubariki.
And God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaingize katika theology.
And I'm going to put you in a theology.
Naomba unitege sikio.
And I want you to follow me carefully.
Kwanza kabisa,
First of all,
Yesu hakuacha Wakristo duniani.
Jesus Christ did not leave Christians in work into the world.
Aliacha wanafunzi.
And he left his disciples.
Alisema nendeni mkawafanye mataifa kuwa
And he says, go and make our nation to be
wanafunzi.
our
Hili neno Ukristo lilikuja kutokea baadaye, baada ya miaka mingi, watu wa Antiokia walipoona wale wanafunzi mienendo yao ilibadilika na wamekuwa tofauti, wakasema nyie hamtakiwi kuitwa wanafunzi tena, mnatakiwa kuitwa
students. And this word that Christian come later, when the people from Antiochia came up and they said these people are got to be called Christians.
watu wa Kristo. Kwa hiyo neno Ukristo likaanzia hapo.
And the word Christian started from there.
Sio Yesu aliyesema kwamba nimewaacha Wakristo, hapana.
It's not Jesus Christ says, I have left it Christians.
Ndio maana nimewaambia nataka niwaingize kwenye theolojia kidogo.
That's the reason why I said I'm going to put you in a free theology.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kutubu na kubatizwa ni hatua ya kwanza.
For the first reason to be confessed or to be a repent. That's the first step.
Hatua ya pili ni kubali kujifunza.
And the second step is to accept to be told.
Hivi vitu vya kanisani mnavyoviona, enyi vijana, hakuna tofauti na kule shuleni ambako mnakojifunza.
These things in the church that you see you, there's nothing different between what you be told in school.
Ukikubali kuingia kanisani ukasema nataka nijifunze mambo ya Mungu,
If you accept to enter in the church and say you wanted to be told things about God,
hiyo sauti ambayo iko ndani yako, nataka nijifunze mambo ya Mungu,
the voices inside of you says, I want to study things about God.
mbinguni inaandikwa, Mungu anashusha ufahamu, unaanza kujifunza taratibu.
In heaven be written. And God bring the knowledges and you start learning.
Abrahamu alitoka katika familia ya watu ambao walikuwa ni waabudu sanamu,
And Abraham. And he came from the family, those who be worship the idol.
lakini kitu kilichomgusa Mungu kwa moyo wa Ibrahimu
What the things next
ni baada ya kuona ile miungu baba yake na babu walikuwa wanaitengeneza imeanguka chini, imevunjika vunjika.
is after when he saw his father, his grandfather, idol went down and break down.
Moyoni akasema, inawezekana akawepo Mungu mwingine aliyeumba watu ambao sio hii inayovunjika. Kwa hiyo kuanzia hapo
For that reason, from now, then,
Mungu akaweka moyo wa kujifunza. Kwa hiyo unapobatizwa
and God put the heart of learning. When you be baptized, you have a starter step.
umeanza hatua, unatakiwa kujifunza.
You got to study.
Kwa hiyo utakapoendelea kujifunza ndivyo maisha yanabadilika taratibu taratibu.
When you continue study or learning, that's how the life continue changing slowly, slowly.
Nimewaambia nataka kuwaingiza kwenye theolojia.
I told you I'm about to put you in a theology.
Maana ya mwanafunzi ni nini?
The reason of student, what is the reason of being a student?
Mwanafunzi ni mtu anayeiga tabia ya mtu mwingine
A student is a person who learn tabia.
A behavior of other person.
Ndiyo maana ya mwanafunzi.
That's the reason of student.
Ni neno la Kigiriki lilitoka katika Kigiriki.
It is the word that comes from Greek.
Kwa hiyo mwanafunzi ni mtu anayejifunza tabia ya mtu mwingine.
A student is a person who learns behavior of other person.
Kwa hiyo Yesu akawaambia wanafunzi, nendeni muwafanye watu wawe wanafunzi, wajifunze tabia yangu Yesu.
Jesus told his disciples, go and tell them to learn my behavior, Jesus.
Katika wale wanafunzi kuna mmoja ambaye aliyejifunza akawa mwanafunzi mzuri, Petro.
In our disciples, there was one who studied and be good student is Peter.
Ni somo refu.
It's lesson.
Petro mwenendo wake ulifanana na Yesu, kusema kwake kulifanana na Yesu.
Peter, his way, it was like Jesus. The way he spoke was Jesus.
Na wale watu wa Antiokia walipowaona wakasema, nyie hamtakiwi tena muitwe wanafunzi, munatakiwa kuwa watu wa nani?
Even the people of Antioch when they saw, yeah, cannot be called again. Christ. You cannot be the teacher, you're the people of Christ.
Amen.
Christ line.
Umeelewa?
Did you understand?
Haya. Hasa wewe uliyeuliza swali, umeelewa?
You who asked this question, did you understand?
Okay. Kwa hiyo kwenye kubatizwa
When you get baptized, you understand?
unasikia makosa yanaanzia kule kujifunza mambo ya ubatizo.
The troubles or makosa.
Wewe ambaye unajifunza ubatizo,
Or the problem started where you started learning.
wewe unayejifunza yale masomo ya ubatizo,
Well, you who be study the lesson of getting baptized,
unatakiwa uhakikishe umeelewa kabla ya kubatizwa.
you got to make sure that you understand before you get baptized.
Uliza maswali,
Make sure you ask questions.
uhakikishe umebatizwa, umeelewa.
Make sure you get baptized until when you understand.
Amen.
Amen.
Huyu mzee
Je mfise ikibazo kimwe kandi
I have one question, and
kimeze nk'ico nyene mwariko muvugako.
it's like the one I spoke about.
Na jewe nabatijwe kera, ariko gushika uno munsi sindaronka uwo mubatizo wa Mpwemu Yera.
And I've been baptized a long time, and I have not received the baptism of the Holy Spirit.
Ikibazo canje rero kimeze uko.
My question is like this.
Muri ino minsi turabona abantu benshi biga ngo kuvuga mu ndimi.
In these days, we see a lot of people who's learning how to speak in tongues.
Bamwe rero twe twize yuko indimi ari Mpwemu Yera azigisha,
For those who learn that the tongues, the Holy Spirit who taught them.
tubonye abo bantu kandi bamwe ari abari imbere mu rusengero,
And some of the people are in front line in church or leaders of the church.
bigaca bitugora kumenya izo ndimi bo baba bavuga barazize mw'ishure.
It's hard for us to understand the tongues they speak. If they,
Hari aho zihuriye n'izo za Mpwemu Yera.
those they studied in school, is
None ko twe tugerageza, umuntu akagerageza akihana ibyaha, akagerageza uko ashoboye bikanka, mwodufasha iki kugira ngo na twebwe tubatizwe na Mpwemu Yera?
we try and the people repent their sin as much as you can. How you can have us so we can be baptized by Holy Spirit.
Mu Byakozwe n'Intumwa ibice 2, umurongo wa 37 tugeze kuri 39.
The book of Acts, chapter 2,
Ntabwo mfise bibiri wafise asomere.
chapter
Byakozwe n'Intumwa ibice 2, 37 kugeza 39.
was it Kabiri?
Ya, ibice 2.
37 to 39. Let me read in the English. It says, now when they heard this, they were greatly distressed and said to Peter and the rest of apostles, what should we do, brothers? Peter says to them, repent and each one of you be baptized in the name of Jesus Christ from the forgiveness of your sin, and you will receive the gift of the Holy Spirit. For the promise is for you and your children, and for all who are far away, as many as the Lord our God we call to himself. Amen.
Mu Kirundi, dusome mu Kirundi.
Yego.
Umutwe w'amajambo haravuga ngo benshi Bahindukirira Imana. 37. Bumvise ivyo, bibacumita mu mutima, babaza Petero n'izindi ntumwa bati: bagabo bene data, mbega tugire dute? 38. Petero arabishura ati: nimwihane, umuntu wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, mubone guharirwa ibyaha byanyu, kandi muzohabwa ingabire ariyo Mpwemu Yera. 39. Kuko isezerano ari iryanyu kandi ari iry'abana banyu n'abari kure bose, abazohamagarwa bose n'Umwami Imana yacu. Amina.
Amen.
Ni ukuvuga aya n'amajambo Petero
This is the word of God, Peter.
yavugiye i Yerusalemu,
He spoke when he was in Jerusalem.
ababatijwe n'Umwuka Wera ba mbere bagira 120 baje kubatizwa,
For those 120 people be baptized in the Holy Spirit, when the people, they be shocked and see those speaking tongues, will make them get surprised.
ababibonye bagatangazwa n'ibyo babonye by'izo ndimi, ko icyabatangaje barakivuze.
They speak about it.
Ukuntu bumvise abantu bari kuvuga indimi zitari zabo kandi batize.
They heard people speak, they
Iki kibazo rero kivuga ngo none bagabo bene data tugire dute?
different tongues, and they did not study. And what we can do.
Jewe nkunda kuvuga nti iki kibazo kimeze nk'aho kidasobanutse,
And we always say this is a kind of not clear question.
ariko ukurikije ibyo yari amaze kubasobanurira Petero,
And when you continue to see how Peter explained to them,
biboneka ko bariko babazanye none twebwe
and we say us, we not like them, what we can do is the same way.
tutameze kurya tuwogira gute? Nkaho yobaza ati none tweho kugira ngo natwe tumere nk'abanya, natwe duhabwe uwo Mpwemu Yera uvuze yarungitswe na Yesu yari yarasezeranye, twogira gute?
In order for us to receive the Holy Spirit that you speak about, that be sent by Jesus who be promises, how we can do.
Ababwira ati bisaba ko mwihana mukabatizwa, ibyaha byanyu bigahanagurwa.
And first of all, you got to repent, and your sin be raised,
Hanyuma akavuga ngo iryo sezerano ngo ni iryabo.
and the promises is yours.
Icyo nasomeye umurongo wa 39, nta muntu n'umwe ari mu bahamagawe n'Umwami Imana.
And the reason why I read this, there's nobody for those who be called by,
Ni ukuvuga abumvise ijambo ry'Imana ribabwira kuva mu byaha, uwo muhamagaro niwo uvugwa, bakemera bakabivamwo, bose bafise uburenganzira bwo kubatizwa umubatizo wa Mpwemu Yera.
for those who heard the word of repent, and they will accept it, and of them have the authority of being baptized by Holy Spirit.
Bijya byo kuvyigisha ngo tangura kuvuga ngo kakakakakaka,
For the people who be told, start saying,
bo ntabwo ndabibona ahantu muri Bibiliya umuntu yoshobora guhagarara,
I haven't seen that. I have not seen that in the Bible where a person can stand for.
ariko
But
abihanye bavuye mu byaha bemereye Imana, isezerano ni iryabo.
for those who repent and who accept and leave the sin, the promises for them.
Noneho rero icyo ni icya mbere ugomba kumenya, ntucike intege, ntiwishiremo ngo jewe noba ntarimwo.
For that reason, that's the first thing that you need to know. Don't lose hope. Don't say I'm not one of them.
Igihe barindiriye basenga
When they were waiting, they waited while they prayed and why they have one unit.
bahuje umutima. Ariko ashatse gutsindagira cyane aka kantu ko kuvuga ngo ibyaha byanyu bihanagurwe.
And I want to say these, your sin to be raised.
Ku byo nabonye mu bishinga nayo by'abantu no ku bwanjye ku giti cyanjye, ni uko igihe umuntu ariko ararondera Mpwemu Yera,
What have a soul? The testimony of people. When a person looking for Holy Spirit,
ukuraho ubunebwe bwo kwiyeza. Hamwe umuntu avugishije ukuri, ukuraho ubunebwe bwo kwiyeza,
when a person can tell the truth, you got to stop being lazy or repentant sin.
ubunebwe bwo kudashaka kubona ko hari ikintu kidatunganiye Imana wakoze, urabukuraho.
You got to take the laziness away.
Ahubwo ukaba umuntu yisuzuma umwanya ku mwanya ku kintu icyo ari cyo cyose,
You always want to examine yourself time to time, all the time.
kandi yemera gutsindwa, utaja guharira n'Imana.
And also you got to be against and you got to wait.
Hanyuma ukarindira, nta kindi ushobora gukora, kuko ushobora kubifosinga.
There's nothing you can do. You cannot first.
Imana niyo ibona igihe cyayo ikakubatiza.
God is the one who sees his time and he baptizes you.
Niyo mpamvu abantu batabatirizwa rimwe, nta gihe kiriho.
That's why people don't be baptized at the same time.
Hari ababatijwe hajya apfukamye ariko arakira Yesu, ahejeje kwakira agakiza bamusenge, hajya nyine agaca ahita abatirizwa muri Mpwemu Yera.
There's no time. When a person be baptized while receiving Jesus Christ, when it's there, they just right there receive the Holy Spirit.
Hari ababatijwe Mu Mwuka Wera canke na muri Mpwemu Yera, baramaze kwihana, bariko bigira umubatizo wo mu mazi, ni uko batabatizwa mu mazi.
There's those who be baptized in the Holy Spirit, Holy Ghost. When they already be repent, and while they will study, the baptized will be baptized in water.
Ivyo ndabivuze nshaka kukwereka ngo nta gihe kiriho,
And I'm saying that because there's no time.
ariko ijambo rivuga ngo twamuhawe nk'ingwate
But and the word of God said we have been given like a lender.
ni ikimenyetso umukristo akwiye kurondera Imana idoma ku bantu bayo.
That's the symbol of a Christian that you need to look, seek for, that God be pointed to his people.
Rero sinovuga ngo genda wige nawe ubyige, je ntavyo noguhanura, ariko urindira wiyeza,
For that reason, I won't say go study. I cannot advise you that. For that reason, you have to wait while you repent yourself.
wirinda ko wobana icyaha kidahanaguwe.
And make sure you be careful so you won't have any kind of sin that won't clean away.
Hanyuma umwanya wo kukubatiza nta muntu afata ingingo, ni Imana nyene ikubatiza.
When it's time to be baptized, nobody who can take the stick. It's only God who baptizes you.
Jewe inyishu iwanje niyo.
My answer is that God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu arakoze, ariko ndagira mvuge rino jambo kuri kuriya mukozi w'Imana.
I want to say this word to the servant of God.
Imana iguhezagire cyane.
And God bless you so much.
Kandi iki ni kibazo, ni swala ngumu kwa watu wengi,
And that's the question. And it's a hard question for so many people.
na watu wanashangaa
And people be amazed or surprised.
maandiko ambayo amesoma mwalimu,
And the verses that the teacher says, read.
watu wakashangaa
And the people be amazed.
na kila mtu akasikia.
And each one of them heard.
Nikupe mfano.
Let me give you an example.
Leo unafokea mke wako,
Today you shouted to your wife, and you meet with God, and you meet with a preacher, and you return back home, and you say, my wife, you my beautiful wife, and you tell your wife good words, and your wife be shocked and say, hey, he's the one I'm used to it.
unakutana na Mungu, unakutana na mahubiri, unarudi nyumbani, unamwambia mke wangu, wewe ni mke mzuri sana, unamwambia maneno mazuri, mke wako atashangaa, huyu ni yule nilikuwa nazoea. Tuko wote watu wa Mungu.
Are we together, the children of God?
Vijana,
Are you?
ukirudi nyumbani unamwambia mama, unamwambia na baba, kuanzia leo hamtalipa nyumba,
When you return back at home, and you tell your mother, and you tell your father, from today, you will never pay monthly payment for the house.
mniache mimi.
Leave that for me.
Nimesikia mtumishi wa Mungu akihubiri, nimeguswa.
And I heard the preacher while he was preaching, and I have touched.
Hayo ni maneno ya Roho Mtakatifu.
That's the word of the Holy Spirit.
Watu wanakusikia, watu wanasikia mabadiliko.
And the people hear. And the people feel the change.
Hivyo ndivyo Roho wa Mungu anavyofanya.
That's the way Holy Spirit be given.
Hawa watu walionena
These people who went
baada ya kukutana na nguvu za Mungu
after they met with the power of God, they had a better history.
walikuwa na history mbaya. Kwa mfano, vijana, what's up man?
For example, youth. What's up?
What's up man? How you doing bro?
How you do, bro?
Na baadaye wanasema Bwana Yesu asifiwe.
When you say, God be praised, and the people will be shocked.
Watu watashangaa. Kwa hiyo maneno yako
Your words, the word that you be speaking,
unayoongea yatakufanya uwe umempokea Roho Mtakatifu.
they will make you that you have received the Holy Spirit.
Usiogope, una Roho wa Mungu. Mungu akubariki.
Don't be afraid, you have the Holy Spirit.
Amen.
Kwenda kuongezea kidogo mwalimu.
Let's add a little bit.
Hili ni somo kubwa,
These big teachings.
na ukipokea vibaya utachanganyikiwa.
When you receive bad, you will go crazy.
Mambo yote yanaenda na Biblia,
All things goes with the Bible.
maanake ndo direction yetu.
And the reason this is our direction.
Nataka niwaulize
I want to ask you a question.
wanafunzi wa Yesu
Jesus' disciples,
walipokea Roho Mtakatifu wakati Yesu bado yuko nao, au walipokea Roho Mtakatifu Yesu akiwa alishaondoka?
did they receive Holy Spirit when they were with Jesus or when Jesus was already left? They said when Jesus was already left.
Watu wanaosema walipokea Roho Mtakatifu Yesu alishaondoka, nyosheni mikono.
How many say they received a Holy Spirit when Jesus already left?
Na wale wanaosema Walipokea Roho Mtakatifu wakati bado wako na Yesu?
And who said they received Holy Spirit while they were with Jesus Christ?
Nyosheni mikono.
Raise your hand.
Tusome Biblia.
Let's read the Bible.
Fungua Yohana 20
Let's go to the book of John chapter 20
na mstari wa 22.
and verse 22.
Anzia mstari wa 21
Let's start at verse 21 and verse 2.
na ule wa 22. Soma kwa sauti kubwa.
And it says, so Jesus said to them again, peace be with you. Just as the Father has sent me, I also send you. And after he said this, he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. Amen.
Panasema kwamba basi Yesu akawaambia tena, amini iwe kwenu kwa Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Amena.
Amen.
Huyo ni nani?
Who was that person?
Kuna tofauti ya kupokea nguvu na kupokea Roho Mtakatifu.
There is difference between to receive the power,
Wanafunzi wa Yesu walipokea Roho Mtakatifu walipokuwa na Yesu.
they have received the Holy Spirit, and he breathed them, receive the Holy Spirit.
Akawavuvia akasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Kila kitendo alichokifanya kule Yerusalemu,
And doing that Jesus did in Jerusalem,
alikuwa anawabatiza, anawapa nguvu, walipokea uwezo, lakini walipokea Roho Mtakatifu walipokuwa bado na Yesu.
and he was baptizing them, and they received the power. They received the Holy Spirit while they were with Jesus Christ.
Nataka nikuonyeshe ni wapi ambapo
I want to show you something. Where is
hizi Wakorinto wa kwanza 14 nafikiri
1 Corinthians 14, if I'm not mistaken.
12. Tunataka tusome Biblia, wote msikie Biblia.
We want to read the Bible so you can hear.
Tusiwe tuna unaona unaenda hujui unakokwenda.
Let's not go like you don't know where you're going.
Nataka nisome haraka haraka.
I'm about to do real quick.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama. Namba 4, kuna tofauti za karama, kuna tofauti za karama,
Now there are different gifts,
bali Roho ni yule yule.
but there's the same Spirit.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Huyo ni mtu. Ina maana yule mtu mwenye hekima anaongozwa na nani?
And that being said, the person with knowledge, he be led by
Na Roho. Na mwingine neno la maarifa, huyo na yeye anaongozwa na Roho apendavyo.
the Spirit, the way Spirit wants, and the same Spirit.
Roho yeye yule yule. Mwingine imani katika Roho, yeye yule yule. Na mwingine karama za kuponya katika Roho, yule yule. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha. Kwa hiyo yule utakayemsikia ananena kwa lugha,
The one you be heard speaking tongues, don't judge that person.
usimhukumu. Lakini na wewe ambaye una imani ya kumfuata Yesu Kristo, ujue na wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu.
You have know that you be led by the Holy Spirit.
Huyo aliyepewa karama ya kunena
Who be giving the gift of speak tongues?
alipokea kutoka kwa Yesu, kwa Mungu, ni yule yule, na ni sawa na yule mtu mwenye neno la hekima.
Yeah, he received from Jesus Christ. He is the same one of the word of no,
Ndivyo alivyozungumza kwamba hii Tunayoitangaza tunaongozwa na Roho, lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao unaongezewa nguvu, unajazwa.
The gospel that we preach, we be leading by Spirit. But there's a baptism of Holy Spirit that you receive.
Kama kikombe kilikuwa kama hapa kinajaa halafu kinamwagika, ile kumwagika ina maana ndipo utakapokuwa umepata kitu cha kuwasaidia watu wengine, na Mungu awabariki.
It's like a cup. If the cup was be filled, and there'll be to be on the side. That means you have received something that you can use to help other people, and God will bless you.
Asante sana, na maswali yameishia hapa.
Thank you so much. And the questions has a, we about to go forward.
Tunataka tuendelee. Kuna somo lingine ambalo linaitwa kijana na uchumba.
There's not our teachings. And called youth in relationship
Tunataka tujifunze kijana anaishije kwenye maisha akiwa na mchumba.
and how a person can live in a relationship.
Kwa hiyo niombe tusimame kidogo. Simama kidogo mahali ulipo.
Let's stand up for a little bit.
Jinyoshe nyoshe, jizungushe namna hii.
Just stretch yourself, stretch yourself.
Halafu ukae.
And also sit down.
Tunza unachojifunza.
You got to save what you are being told.
Kwa hiyo tunataka tuingie kwenye somo lingine.
We about to enter in the other teachings.
Linasema kijana Mkristo na uchumba.
What talks about relationship.
Waite walioko kule chini, mwambie wapande. Watu wasikae kule chini, Faraja.
Let's ask those who be sitting down to come upstairs. Let's not let anybody to sit down.
Tunataka tujifunze somo lingine linalofuata.
We about to study another teachings about.
Karibu mwalimu.